Watu ambao waliokuwa kwa miaka hiyo ya nyuma na watu ambao mnakwenda kwa dadisi leo vile vile wamebadilika.
Kamisa wa Sensa ya Watu na Makazi wa Zanzibar, Balozi Mohamed Hamza, amewataka wakufunzi wa mafunzo ya madodoso ya sensa kutoa elimu sahihi ambayo itawapa ufanisi bora wakati wa zoezi la sensa ya watu na makazi. Akifungua mafunzo ya madodoso ya sensa katika ukumbi wa ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar, mkoa wa Mjini Magharibi, amesema ubora wa mafunzo hayo yatawezesha kujijengea uwezo pamoja na kutekeleza azma ya serikali.
Tumeshaandaa mkakati wa uhamasishaji na uelimishaji, tunangojea kupitishwa. Sasa tuko katika hatua nyingine sasa ya kuandaa watu ambao watakwenda au vijana ambao watakwenda kufanya kazi hii ya udadisi. Lakini kabla hujawaandaa, manake lazima uandae watu ambao watawawezesha, watawajengea uwezo wa kuweza kufanya kazi. Na tunaelewa kwamba tunakabiliwa na mambo mawili. Tunakabiliwa na sensa yenyewe ile ambayo itafanywa mwezi Agosti mwakani, lakini vile vile kwa sasa tunakabiliwa na sensa hii ya majaribio ambayo itafanyika mwezi ujao. Lakini zaidi ya yote tunajua kwamba tunachotaka ni kufanya kazi kwa ufanisi na kutimiza lengo lililokusudiwa.
Aidha, amesema mambo mbalimbali yanaweza kubadilika katika nchi na kuleta maendeleo kutokana na takwimu sahihi ya sensa ya watu na makazi.
Inawezekana kwamba umefanya kazi hii huko nyuma, pengine sensa ya mwaka 2002, sensa ya mwaka 2012, lakini sasa unatarajiwa kufanya hii sensa ya mwaka 22. Kama alivyosema mtakwimu mkuu au tunavyorejea mara kwa mara, sensa ya mara hii ni tofauti. Kwanza tofauti kwa sababu wadadisi wanakwenda kufanya kazi kwenye dodoso. Dodoso lenyewe limebadilika. Limebadilika in term of size, lakini limebadilika in term of content. Na limebadilika in term of composition. Vyote vitatu vimebadilika. Size yenyewe ni kwamba kama lilikuwa lina peji 10 au 15 kutoka maswali 65 mpaka 95 au 96.
92 mpaka 95.
Kwa hivyo size yake imebadilika.
Kwa upande wake, mtakwimu mkuu wa serikali Bi Mayasa Mahfoudh Mwinyi amewataka wananchi kutoa taarifa sahihi wakati wa zoezi hilo ili kupata takwimu ya msingi ambayo itaweza kutekeleza mambo mbalimbali ya kimaendeleo.
Na vile vile tunawaomba wale wananchi watakaofikiwa katika maeneo yao waweze kutoa taarifa sahihi. Kutoa taarifa sahihi tutajenga msingi mzuri kwa ajili ya sensa. Kwa sababu hichi kama ni kioo, wanasema tunatengeneza ule utaratibu wa kufanya sensa yenyewe. Tukitesti vizuri masuala, tutakuwa na maswali bora kwenye sensa. Tukitesti vizuri usafiri, tutakuwa na usafiri bora kuweza kuwafikia. Tukitesti vizuri uhamasishaji, tutakuwa na uhamasishaji bora na hatimaye takwimu za sensa zitakuwa bora zaidi.
Mafunzo hayo ya siku tatu ambayo wameshiriki washiriki kutoka taasisi mbalimbali, washiriki 25 ambao wameshiriki katika mafunzo hayo ya siku tatu. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaituni Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.